Tangu juzi nimekuwa nikiongea, kuna watu wanakurupuka mno, wakiamka asubuhi wanaenda tu kama bata, hawataki uwepo wa Mungu. Wakilala wanalala kama mifugo tu, kama mbuzi tu, hawataki uwepo wa Mungu. Wakienda kufungua biashara wanaulizia washikaji tu, oya mwanangu, nasikia kama maembe yanalipa sana, eh? Maembe yanalipa sana. Wewe mwanangu, wanaenda wanafungua kwa sababu masela wamewaambia maembe yanalipa. Mwisho wanapigwa. Sawa, wakiuza maembe watu wanauza matikiti. Sawa, wakisema wamie kwenye matikiti, wameromewa kwenye viazi. Nenda na Mungu. Nasema nenda na Mungu. Kokote uendapo, nenda na Mungu. Ushindi ni hakika. Wazo la pili, usiheshimu vitu vitakatifu kuliko kumheshimu Mungu aliye mtakatifu. Nimesemaje? Usiheshimu vitu vitakatifu kuliko kumheshimu Mungu aliye mtakatifu. Mungu anasema, naona watoto wanaheshimu baba zao. Maana amri inasema waheshimuni baba yenu na mama yenu ili siku zenu zipate kuwa nyingi katika nchi upewa na Bwana Mungu wako. Ninaona watumwa wanawaheshimu bwana zao. Maana Paulo anasema katika Tito sura ya 2 ya kwamba wale walio wadogo, wale walio watumwa wawaheshimu bwana zao. Hasa anauliza, mimi Mungu niliyeumba vyote katikati ya yote, heshima yangu iko wapi? Watu wanaheshimu Sabato, maana imeandikwa, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita ufanye kazi zako zote katika nchi upewa na Bwana Mungu wako. Sijui mgeni, sijui nani. Wanaheshimu hilo, hawana shida, wanaheshimu. Lakini Mungu anauliza, heshima yangu iko wapi kama Mungu? Taifa la Israeli wameshindwa vita, badala ya viongozi kuwasaidia washiriki, kuwasaidia Waisraeli kujitathmini wapi wamekosea, wanaenda haraka kwenye kuchukua vitu vitakatifu, wanaenda kutembea navyo wakidhani vitawasaidia.